DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Bunge la Senegal lapiga kura kusogeza mbele uchaguzi wa urais hadi Disemba 15. Antony Blinken kuelekea Misri leo kutafuta makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza agunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani. Habari kamili. Dakar. Bunge la Senegal limepiga kura jana kuahirisha uchaguzi wa urais hadi Disemba 15, hatua ambayo imezua wasiwasi wa kimataifa kuhusu nchi hiyo ambayo inachukuliwa kama kinara wa demokrasia Afrika Magharibi. Muswada huu wa kusogeza mbele uchaguzi ulipitishwa na wabunge 105 kwa kura za ndio, huku mmoja tu akiupinga baada ya wabunge wa upinzani kuondolewa kwa nguvu bungeni. Kupitishwa kwa muswada huo kunamfungulia njia Rais Macky Sall kusalia madarakani hadi mrithi wake atakapotangazwa, licha ya wasiwasi unaoongezeka kuhusu mmomonyoko wa demokrasia. Rais Sall ambaye amehudumu kwa mihula miwili madarakani alipaswa kuondoka madarakani mnamo Aprili 2. Awali alisema hana nia kuongeza muda wake madarakani, japo kutokana na hali inavyoendelea upinzani umeonyesha mashaka. Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kuelekea Misri hii leo kama sehemu ya ziara yake Mashariki ya Kati inayolenga kutafuta makubaliano mapya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas. Akiwa Cairo, Blinken atakutana na rais wa Misri Abdul Fattah El-Sisi siku moja tu baada ya kufanya mazungumzo na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Kulingana na msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller, Blinken alizungumza na Mohammed bin Salman kuhusu umuhimu wa kupunguza mivutano wa kikanda. Ziara hiyo ya Blinken ni ya tano katika eneo la Mashariki ya Kati tangu kuzuka kwa vita kati ya Israel na Hamas. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesema ameshtushwa na kuhuzunishwa na taarifa za Mfalme Charles wa tatu kugunduliwa kuwa na saratani. Sunak ameliambia shirika la habari la BBC kuwa kwa upande mwingine anashukuru kwamba ugonjwa huo umegunduliwa mapema na kuongeza kwamba mfalme huyo yupo kwenye maombi ya wengi. Kasri la Buckingham jana jioni lilitangaza kuwa Mfalme Charles ameanza matibabu kwa aina ya saratani ambayo bado haijawekwa wazi. Saratani hiyo siyo ya tezi dume, lakini imegunduliwa wakati akipokea matibabu ya uvimbe katika tezi dume. Chini ya miezi 18 ya utawala wake, Mfalme Charles mwenye umri wa miaka 75 amesimamisha shughuli zake za umma, japo ataendelea na shughuli za serikali ikiwemo mikutano ya kila wiki na waziri mkuu. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kiev. Mtoto wa miezi miwili ameuawa na watu wengine wamejeruhiwa leo kufuatia shambulio la Urusi kaskazini mashariki mwa Ukraine. Gavana wa eneo hilo Oleg Sinegubov ameeleza kuwa hoteli ya ghorofa tatu imeharibiwa katika kijiji cha Zolochiv baada ya Urusi kufanya mashambulizi kadhaa ya makombora aina ya S-300. Kijiji cha Zolochiv kiko takriban kilomita 20 kutoka mpaka wa Ukraine na Urusi. Kulingana na gavana huyo na taarifa ya idara ya polisi ya Ukraine, shambulio hilo limesababisha kifo cha mtoto wa miezi miwili na kuwajeruhi watu watatu wakiwemo mama wa mtoto huyo. Polisi imeongeza kuwa majengo 30 pia yameharibiwa ikiwa ni pamoja na mikahawa, soko, maduka ya kuuza dawa na hoteli. Na hatimaye Istanbul.
Mamilioni ya watu nchini Uturuki leo wamefanya kumbukumbu ya kuomboleza msiba uliotokana na tetemeko kubwa la ardhi mwaka mmoja uliopita lililopiga nchini humo. Zaidi ya watu 53,000 waliuawa kwenye janga hilo. Katika kumbukumbu ya kuadhimisha kile walichokiita janga la karne, serikali imeandaa matukio mbalimbali ya kuwaenzi waliopoteza maisha kusini mwa Uturuki. Katika mji mkuu wa mkoa wa kusini wa Hatay, umati wa watu ulikabiliana na polisi wakati wa maadhimisho hayo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.